Sakata lililokuwa likihusishwa na klabu ya Yanga kupitia kuahirishwa kwa mchezo namba 184 dhidi ya Simba tarehe 8 Machi 2025 lililopelekwa katika bodi inayohusika na masuala ya usuluhishaji wa kesi mbalimbali zinazohusiana na mchezo wa mpira wa miguu CAS, ambalo klabu ya Yanga iliishtaki bodi ya ligi kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo namba 184 dhidi ya Simba uliotakiwa kuchezwa tarehe 8. Moja ya sababu ambazo klabu ya Yanga iliandika kwenye barua iliyowasilishwa CAS ni kuhusiana na kupewa alama tatu ambazo zilitokana na kuahirishwa kwa mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Jambo la pili lilisema kwamba klabu ya Yanga haina imani na uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu yani TFF pamoja na uongozi wa bodi ya ligi. Na jambo la tatu, Yanga waliomba kubadilishwa kwa aina ya uongozi ambao kwa sasa unaongozwa na Rais Wallace Karia akiwa kama rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Sasa sakata ambalo klabu ya Yanga iliwasilisha CAS mwezi wa tatu limeahirishwa na kutupiliwa mbali na shirikisho linalohusiana na usuluhishaji wa kesi mbalimbali yani CAS kutokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu ambazo CAS imelitupilia mbali kwamba ni sakata ambalo halikutakiwa kufika kule kabla ni kutokana na kwamba klabu ya Yanga ilipeleka sakata lake CAS, yani kesi yake, bila kumalizana na uongozi wa ligi husika, yani uongozi wa TFF pamoja na uongozi wa bodi ya ligi. Sasa CAS imeitaka klabu ya Yanga kufuata hatua zote zinazohusiana na usuluhishaji wa kesi kabla haijafika ngazi za juu. Ndiyo maana CAS imefutilia mbali sakata na kesi ya klabu ya Yanga iliyokuwa ikidai kupewa pointi tatu na magoli matatu, kubadilishwa kwa uongozi wa TFF pamoja na kutokuamini aina ya uongozi uliopo madarakani, yani uongozi wa bodi ya ligi pamoja na uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Sasa kinachoendelea kupitia sakata la klabu ya Yanga, wengi wamedai kwamba klabu ya Yanga kwenye moja ya kesi mfululizo imeonekana kutozifanya kwa ufanisi zaidi. Imefanya kesi na mchezaji wake Bernard Morrison ambaye aliipeleka klabu ya Yanga kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kushtaki kudai malipo yake. Bernard Morrison alishinda na kupata malipo yake. Moja ya watu ambao pia waliishtaki klabu ya Yanga ni Jean Othos Baleke ambaye pia aliwahi kuishtaki klabu ya Yanga. Bigirimana Blaise naye aliwahi kuishtaki klabu ya Yanga. Bigirimana ambaye anatokea nchini Burundi aliishtaki klabu ya Yanga akiwa anaitumikia klabu ya Yanga kutokana na klabu ya Yanga kuhusishwa na mambo ambayo yanaenda kinyume na utaratibu wa sheria za mpira wa miguu. Sasa nini kimetokea baada ya klabu ya Yanga kutupiliwa mbali na kesi yake ambayo ilipelekwa CAS? Mwanasheria wa klabu ya Yanga ambaye anajulikana kama Patrick ameachia ngazi siku za hivi karibuni, sio siku za hivi karibuni tu, siku ya leo, baada ya kesi ambayo ilikuwa inaitaka klabu ya Yanga kupewa alama tatu na kutokuwa na imani na uongozi wa ligi na kutohitaji tarehe nyingine ya kupangwa kurudiwa kwa mchezo namba 184 dhidi ya Simba. Sakata hilo baada ya kutupiliwa mbali, mwanasheria huyo amestaafu na ameomba kupumzika kutokana na kujihusisha na kesi mbalimbali zinazohusiana na soka. Ameomba kupumzika, ila ambacho ameandika kwenye ukurasa wa mitandao ya kijamii anasema yeye anaomba kuwa mwanachama mzalendo kwa sasa, anaomba kupumzika kuwa mwanasheria wa klabu na anaamini uongozi haujapendezewa na maamuzi ya CAS, ila anasema wote tumeumia, hivyo siku uongozi wenu utakuja kuweka wazi namna jinsi ulivyoumia kutokana na kesi yao kushindwa katika shirikisho suluhishi la migogoro CAS. Sasa mwanasheria huyo amestaafu, ameomba kupumzika kutokana na Kushindwa kwa kesi kati ya Yanga dhidi ya TFF dhidi ya Simba ambayo ilikuwa katika shirikisho suluhishi la CAS. Sasa mwanasheria huyu amestaafu, lakini wengi wamedai kwamba huyu huenda ndio alikuwa anaiangusha klabu ya Yanga kwenye moja ya kesi ambazo walikuwa wakizisuluhisha, ambazo kwa siku za hivi karibuni Yanga wameonekana kutokuwa na utovu, kuwa na utovu wa nidhamu kwa kiasi fulani kwenye shirikisho la mpira wa miguu. Wamefungiwa mara kadhaa kufanya usajili, wamefungiwa mara kadhaa kufanya usajili wa nje, usajili wa ndani. Vyote hivyo vimewakuta Yanga kwa takriban misimu miwili mfululizo. Hii ni Flow Updates, Flow Habari ambayo inakuletea yote yanayojiri huko. Ikumbukwe kwenye moja ya taarifa ambayo klabu na bodi ya ligi imeitoa inasema tarehe ya mchezo wa dabi kati ya Yanga dhidi ya Simba itapangwa soon, hivyo mchakato unaendelea kwa siku za usoni. Lazima mchezo uchezwe. Kwenye moja ya taarifa ambayo imetolewa, tarehe inasubiriwa. Hii ni Flow Updates. Kusubscribe, kucomment, kulike, bonyeza alama ya kengele. Uwe na wakati mwema. Shout out.